Hotuba ya Rais Samia jana ni hotuba mbovu, haijapata kutokea tangu nchi ipate uhuru. Yaani hakuna rais alishawahi kutoa hotuba mbovu kama hii aliyoitoa Rais Samia jana. Kwanza ni hotuba ambayo inaligawa taifa badala ya kuliunganisha taifa. Ni hotuba ambayo inaleta mgawanyiko kati ya Watanganyika na Wazanzibari, kwa sababu Watanganyika ndio wahanga wa kutekwa na kuuawa na Zanzibari hakuna haya matukio. Ni hotuba inayochochea chuki na visasi. Dr. Nchimbi alijaribu kuinasua serikali na CCM kutokuhusika na haya matukio, lakini hotuba ya jana Samia imefuta ile hotuba ya Nchimbi na imeingiza serikali na CCM kuhusika na haya matukio. Kama umemsikiliza Rais Samia jana hotuba yake, utaona ametumia zaidi akili za yule Shemwaipopo na Msiba. Mtakumbuka kwamba Shemwaipopo alisema kwamba duniani kote, baada ya ile tukio la mzee wetu Kibao kutekwa na kuuliwa kikatili, alisema duniani kote serikali zina vikosi vya kuteka na kuua watu. Na jana rais amezungumza tena kwamba haya mauaji yanatokea duniani kote. Yaani anahalalisha mauaji ya kinyama, anahalalisha utekaji, jambo ambalo ni baya sana kwa mtu ambaye ana nafasi ya urais. Ile hotuba haikupaswa kutolewa hata na diwani, kwa sababu ni hotuba mbaya, ni hotuba inayojenga chuki na kuchochea hasira kwenye taifa letu. Rais Samia kwa ile hotuba yake ya jana, ni wazi kwamba hivi viatu vya urais havimtoshi, hivi viatu vya uamiri jeshi mkuu havimtoshi. Ameshindwa kujifunza hata kwa marais waliopita, kuanzia Nyerere mpaka Kikwete. Na mtakumbuka hata alipokufa Mwangosi kulikuwa kuna uwajibikaji. Aliyekuwa RPC aliondolewa, Nchimbi alikuwa waziri aliondolewa, na yule askari aliyefanya lile tukio alipelekwa jela akahukumiwa sio miaka 14 kama sikosei, sio mpaka alishatoka au namna gani. Pamoja na ushahidi kutolewa wa namna polisi wanavyohusika na haya matukio, akiwemo Sativa amethibitisha kabisa kwamba ametekwa na ule ASP Mafwele ambaye ni afisa mwandamizi kabisa wa polisi, lakini hujaona rais akigusia hilo jambo. Na imedhihirisha wazi kwamba rais hafuatilii matukio ndani ya nchi, hajui, kwa sababu katika mazungumzo yake anasema kelele zote hizi zimetokana na tukio moja la mtu mmoja kuuawa. Manake hajui kwamba Soka na wenzake wametekwa, hajui kwamba mpaka sasa kuna orodha ya karibia watu 80 ambao orodha hiyo ilitolewa na TLS waliotekwa na kupotezwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo ni hatari sana kuwa na rais wa namna hii. Ni hatari mno, kwa sababu nafasi ya rais inafanya maamuzi mazito sana. Lazima tutafute mtu mwenye capacity kubwa ambaye anaweza kuendana na hili jambo. Tukutane tarehe 23 kwenye maandamano. Mungu awabariki sana. Asante.
Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari nyingine njema kabisa kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania. Bila shaka wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa nchini Tanzania, hususan swala la watu kupotea na kutekwa na watu wasiojulikana. Vyama pinzani pamoja na chama tawala CCM wamekuwa wakivutana sana, kila mtu anaongea cha kwake ambaye anakiona, lakini chama tawala wanajikita katika swala la utafutaji kutatua tatizo kwamba ni akina nani wanaohusika na matukio kama haya, lakini chama pinzani wao wana face moja kwa moja katika kuishinikiza chama cha CCM kutaka kutoa majibu haraka kwa kila ambacho kinaendelea. Kwa mtazamo wa chama pinzani ni kwamba chama cha CCM ambacho ni chama tawala kinajua kipi ambacho kinaendelea, ndio maana wao wanakishinikiza bila kufata hatua waweze kutoa majibu. Kama unavyoona hivi karibuni Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa na kikao cha kumshinikiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kutoa majibu ya kipi ambacho kinaendelea, lakini rais pia na yeye alimwagiza Waziri mkuu aweze kutengeneza timu ya uchunguzi kutaka kujua wakina nani wanahusika na matukio kama hayo. Lakini jeshi la polisi pia walivyowajibu Chadema waliwaambia kuwa hakutakuwa na maandamano kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa tamko kwa na hili linafanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo msiingilie tamko la Mheshimiwa Rais. Lakini wao hawajataka vile, walitaka serikali ya CCM iweze kutoa majibu haraka sana kufikia tarehe 21, jambo ambalo hata maafisa upelelezi hawawezi wakafanikiwa, kwa sababu katika uchunguzi wowote ule lazima uende hatua kwa hatua, step kwa step, ili uweze kupata majibu yaliyo sahihi. Lakini Chadema wao wametoa muda mwisho tarehe 21 waweze kupata majibu sahihi kwamba ni akina nani wanaohusika na mauaji yale. Lakini kumbuka, Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimtaka waziri mkuu atengeneze timu ya uchunguzi ili kutaka kujua ni akina nani wanaohusika na matukio kama yale. Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kutoa hilo tamko la maandamano ya tarehe 23, jeshi la polisi walisimama na kusema kuwa hakutakuwa na maandamano na kama mtaandamana basi mtakipata cha mtema kuni. Kitu ambacho wao walisimama pia wakazungumza, anayezungumza kuzuia maandamano ni kama nani? Yeye anatakiwa aje atulinde sisi tuandamane kwa amani, kusiwe na fujo yoyote ile. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia alikuja kujibu kila ambacho kilizungumzwa na Chadema kwamba kuna watu wanashinikiza na kutaka kuonesha kuwa jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi, na wanashinikiza kwamba jeshi la polisi halifanyi kazi kwa ufanisi, kwa wanataka kuchochea uvunjifu wa amani ili lionekane jeshi la polisi halifanyi kazi. Kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza katika hotuba yake. Lakini Chadema pia kupitia kwenye hotuba hiyo hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipozungumza, wamekuja tena na hii clip iliyotoka kuiona hapo. Wamezungumza vitu kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais katika hotuba yake aliyoizungumza, wameizungumzia pia, wameongea mambo mengi sana ya kashfa na nini, lakini ndio vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni mvutano wa chama tawala pamoja na chama pinzani ambacho hususan ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni mvutano, hii yote ni kuelekea uchaguzi, kila mtu anajitengenezea ili aweze kupata sifa ya kupewa uongozi. Lakini ni vitu ambavyo pia kikao ukavifuatilia, na baadhi vina maana, kuna vingine havina maana. Mimi na wewe mwana Universe, sisi ni Watanzania, tutazidi kufuatilia habari njema ambazo zinakuwa zinajitokeza. Lakini pia kama hujasubscribe katika channel hii, kila siku utakuwa wa mwisho kupata habari kama hizi. Utakuwa unapata taarifa ambazo ziko outdated. Unakuja kumwambia mtu, wewe umeisikia hii ngoma, ishasikika zamani. Kwa hiyo ukisubscribe katika channel hii utakuwa wa kwanza kupata habari yetu. Siku nyingine akija mtu kukwambia umesikia habari ya fulani, unamwambia kitambo. Kwa hiyo ni faida ya kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media. Naomba nikualike uweze kusubscribe. Naitwa Mr. Mzawa na asante.